إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala itakuwa imebebwa na maneno ya Allah haya: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane, kuweni kitu kimoja, kuweni kwamba nyinyi jambo lenu ni moja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Pahala pengine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma huu ni umma mmoja na mimi ndio Mola wenu niabudini. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe hadhihi al-umma hiya ummatun wahida, umma huu ni umma mmoja, rabbuha wahidun, mola wake ni mola mmoja tu. Hakuna yoyote yule ambaye utakayemuona anatekeleza ibada ya sala isipokuwa anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mola mmoja. Ukimwona mtu anafunga, anafunga kwa ajili ya Allah ambaye ni mola mmoja. Ukimwona mtu anakwenda kutekeleza ibada ya hija, basi elewa kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya hija kumwabudia Allah ambaye ni mola mmoja. Ukimwona mtu anasoma Qur'ani, basi elewa kwamba anasoma Qur'ani kujikurubisha kwa Allah, kwa sababu anamwabudia Allah ambaye ni mola mmoja. Hadhihi hiya ummatun wahida, huu ni umma ambao ulikuwa ni mmoja. Rabbuha wahidun, mola wake ni mmoja. Wa nabiyuha wahidun, na mtume wake vile vile ni mtume ambaye alikuwa ni mmoja, na sote tunamjua, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye huyu ndo ambaye ameletwa kwetu sisi. Laqad jaakum rasulun, kwa hakika amekujieni nyinyi mtume ambaye mtume huyo ni mmoja. Hakuna katika umati huu akapatikana mtume mwingine asiyekuwa mtume bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote yule ambaye atakayetokea akajidai kwamba yeye ni mtume, huyo ni muongo.
Wala tusaddiquhu, nyinyi msimsadikishe, kwa sababu umma huu ni mmoja, Mola wake ni mmoja, wa nabiyuha wahidun, na mtume wake vile vile ni mtume mmoja, wa qiblatuha wahidatun, na kibla chake ni kibla kimoja tu. Sote sisi tukifanya ibada, tukiswali, tunaelekea Al-Kaaba, ndiyo ambapo tulipoambiwa tuelekee. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum qiblata al-mashriqi, na popote pale ambapo mtakapokuwepo nyinyi elekeeni upande huo ambao ulikuwa kibla watu wanaelekea. Wa haithu ma kuntum fawallu wajha, popote pale ambapo mtakapokuwepo elekeeni upande huo ambapo kipo kibla, ambapo sote tunaelekea huko, ambapo huko ni kaskazini ambapo sisi tunaelekea, ambapo ndipo kilipo kibla ambacho cha Al-Kaaba, sote tunaelekea huko. Hakuna ambaye atakayeswali akaelekea mashariki, hakuna ambaye atakayeswali akaelekea magharibi, hakuna ambaye atakayeswali akaelekea kusini, bali kibla chetu ni kibla kimoja. Wa qiblatuha wahidatun, na kibla chake ni kibla kimoja. Fakanu jamaatan wahidatan, kwa hiyo umma huu ukawa ni kundi moja. Sote sisi tunamwabudia Allah, sote sisi tunafuata sheria ambazo Allah amemtuma mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuja kutuletea sisi. Sote sisi tukiswali, kutekeleza ibada sala, tunaelekea kibla ilipo Al-Kaaba, kuonyesha kwamba sote ni kitu kimoja. Inatakikana jambo letu liwe ni moja, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kuweni kitu kimoja, shikamaneni na kamba ya Allah kisawasawa, wala tafarraqu, wala msifarikiane, msiwe ni vitu tofauti tofauti, kwa sababu mkiwa vitu tofauti tofauti, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya nyingine. Allah anasema katika suratul Anfal, wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtiini mtume wake Allah, wala tanazau, wala msizozane, msifarikiane, fatafshalu, mtadhoofika na mtaingiwa na woga, watadhhaba rihukum, na ile nguvu yenu itakuwa ni yenye kuondoka. Watu wakifarikiana, nguvu inakuwa ni yenye kuondoka. Huyu akawa na jambo lake, na yule akawa na jambo lake, na yule kule akawa na jambo lake, bali nguvu itakuwa ni yenye kutoweka, kama vile unavyoona ndani ya nyumba, ikiwa mke na mume watakuwa ni vitu viwili tofauti, mke ana maamuzi yake na mume ana maamuzi yake, na ikawa hawakuwa kitu kimoja, elewa nyumba hiyo haitopata utulivu siku zote, bali nyumba hiyo itakuwa ni yenye kuwaka moto siku zote. Nyumba hiyo itakuwa ni yenye kupata maadui ambao hawakuweza kuiandama, kwa sababu tayari wale watu wenye nyumba wamekwisha kufungua mianya, wamekwisha kufungua milango ili wale maadui waingie, waweze kuichezea ile familia, waweze kuingiza yale ambayo wao walikuwa hawakutakikana kwamba yaingiliwe mambo hayo, hawakutakikana kwamba waingie watu wengine kwenda kuvuruga. Kwa hiyo kunu wahidatan, kuweni umati mmoja, enyi ndugu zangu Waislamu, wa barakallahu fikum. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasema, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinati wa ulaika lahum adhabun adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takunu, wala nyinyi msiwe, kalladhina tafarraqu, kama wale ambao walikuwa wamefarikiana, wakhtalafu, na wakatofautiana, min ba'di ma ja'ahumul bayinat, baada ya kusha kuajilia wao uongofu, baada ya kusha kuajilia wao ubainifu, wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao Allah anasema ndio ambao watakokuwa na adhabu iliyokuwa kali, ndio ambao watakokuwa na adhabu iliyokuwa kubwa, wale ambao walikuwa wamefarikiana wakawa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wao wamejitenga na mafundisho ya Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote yule ambaye alikuwa hafuati mwenendo wa mtume, basi elewa kwamba huyo anafariki, kwa maana anatengana na ile jamaa ya Uislamu, akawa yeye amejeka mbali na mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa hayuko tayari kumfuata mtume wake ambaye mtume huyo ndo ambaye alikuwa ameteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala aje ongoze huu umma, auondoshe katika viza, auondoshe katika giza, auondoshe katika mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, auondoshe katika mambo ya bid'a, auondoshe katika mambo ya maasi, auondoshe katika mambo ya madhambi, auondoshe katika kila aina ambayo ilikuwa mbaya, aupeleke katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, aupeleke katika kushikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda, aupeleke umma huu katika hali ambayo kuipata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yoyote ambaye atakayepingana na mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi sina haja ya kumfuata mtume, mimi sina haja ya kuyafuata yale ambayo alikuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nina akili zangu, kwa sababu mimi mwenyewe ninajielewa, ninajifahamu, nina kadha na hivi, elewa kwamba huyu ameleta farqa, huyu ameleta ikhtilafu, huyu ametofautiana na yale ambayo alikuja nayo mtume alayhi salatu wassalam. Bali mtume alayhi salatu wassalam alibashiri, alisema kwamba huko katika zama za mbele kutatokezea shari ambazo zilizokuwa ni nyingi sana na ikhtilafu ambazo zilizokuwa nyingi sana. Anasema alayhi salatu wassalam, kama hadithi hii anavyoisimulia al-Imam an-Nasai na kadhalika vile vile al-Imam Muslim anasimulia mukhtasaran kwa ufupi, lakini katika Sunani al-Imam an-Nasai hadithi imekuja kwa urefu. Alayhi salatu wassalam anasema satakunu ba'di hanatun wa hanatun, patakuja kuwa baada ya kuondoka mimi mtume wenu kutakuja kutokezea shari nyingi, hanatun wa hanatun. Wakatafsiri ahlul hadithi wakasema wuquu shururi ni kutokezea shari nyingi, wa mafasida mutatabia, na kutokezea mambo ya ufisadi mengi sana baada ya kuondoka mtume alayhi salatu wassalam. Yatatokezea hayo, yatakuja kutokezea hanatun wa hanatun, mambo ambayo ya ufisadi mingi sana, mambo ambayo ya shari mingi sana. Mtume akasema faman raaitumuhu faraka aljamaa, basi yule ambaye mtakayemuona katika mambo hayo akawa yeye yumo katika mambo ya shari ambayo alikuwa amejitokeza, yumo katika mambo ya ufisadi ambayo alikuwa amejitokeza, mambo ambayo yanapelekea mtu kuzikosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na akajiingiza katika mambo hayo, elewa kwamba huyo faraka aljamaa, mtu huyo anakuwa ameifariki ile jamaa ambayo aliyoasisi bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Au yuridu an yufarriqa amra ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au akawa mtu huyo anakusudia kulifarikisha lile jambo la umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambalo jambo lake ni moja. Umma huu jambo lake ni moja, wote wameamrishwa washikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ndicho ambacho kiwaongoze wao katika majumba yao, katika jamii zao, na katika hali zao, na katika harakati zao, waongozwe na kitabu cha Allah, ambacho kitabu hicho inapofika mwezi wa Ramadhani watu huwa wanakisoma lailan wa nahara, sabahan wa masaa, huwa wanakisoma. Hichi ndicho ambacho wao wanatakikana kwamba kiwaongoze kitabu hicho, na waangalie Mola wetu ameamrisha nini, nini anataka Mola wetu sisi tufuate, na nini Mola wetu ametukataza, ili sisi tuwe ni wenye kukiepuka kitu hicho. Sasa yoyote yule ambaye atakayekuja akakifariki kitabu hicho, akakitenga kitabu hicho, na akakipiga mateke kitabu hicho, faraka aljamaa, mtu huyo anakuwa ameifariki ile jamaa ambayo alikuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'an ameteremshiwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika yule ambaye atakayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam au akapinga jambo moja tu katika yale ambayo alikuja nayo alayhi salatu wassalam, faraka aljamaa, mtu huyo anakuwa yeye amefariki ile jamaa, kwa maana yeye mtu huyo atakuwa anaingia katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yuridu an yufarriqa amra ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kainan man kana. Mtume akasema, au akawa mtu huyo anakusudia kuitenga au kuifarikisha ile amri au ile jambo la umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe atakavyokuwa, faktuluhu. Mtume anasema mtu huyo ikiwa kwamba nyinyi mnasimamia Uislamu kisawasawa, Na yeye mtu huyu akawa anakipiga vita kitabu cha Allah, akawa anapiga vita yale ambayo kuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametoa kauli kali sana, faktuluhu, mtu huyo muweni, ikiwa kwamba amepewa nasaha, hajataka kufuata, amepewa maagizo akaelekezwa, lakini yeye ndiyo anasema wapi bana, hizo zama zimekwisha pitwa na wakati bana, Qur'ani Qur'ani, kuna haja ya Qur'ani hapa, kuna haja ya hichi bana. Akawa kwamba analeta istihzai, akawa analeta mambo ambayo yalikuwa eleweki. Basi mtu huyu kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, mtu huyu anatekana kwamba aondoke. Fa inna yadallahi, Mtume akaendelea kusema fa inna yadallahi ma'al jamaa, kwa hakika mkono wa Allah uko pamoja na jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anawabariki wale watu ambao waliokuwa kitu kimoja, anawaongezea kheri zake, anawaongezea riziki zake, anawaongezea kheri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakapokuwa kitu kimoja, ikiwa ni watu wa msikiti wakawa kitu kimoja, wakawa wanashikamana katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakasimamia vema nyumba ya Allah katika ile namna ambayo Allah anaitaka, Allah huwaingizia baraka watu hao na huwapenda watu hao na huwasema vizuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wameshikamana na nyumba ya Allah kisawasawa na wakawa wanasimamia nyumba yake kisawasawa. Kadhalika vile vile watu ambao wanaoishi katika nyumba moja, ikawa wao wameshikamana kisawasawa, na ikawa mume na mke wao wanapendana, na ikawa kuna madhaifu haya na yale, wao wakawa wanaelekeza madhaifu hayo, wanaambizana, wanakosoana, wanaelekezana katika njia ambayo ilikuwa ni nzuri, hawa wanapata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watu wa mtaa mmoja, ikawa wao wameshikamana kisawasawa, wakawa wanaelekezana katika amri za Allah na wakawa wanakatazana katika makatazo ambayo Allah amewakataza, hawa huwa wanabarikiwa. Kadhalika watu wa nchi moja wakionekana watu fulani wanakiuka ile mipaka ambayo Allah ametaka kwamba sikiukwe, wakarejeshwa, wakaambiwa he, huko musende, huko siko, huko ni kwa hala ambako tutamkera Mola wetu sisi endapo kwamba mtakiuka mipaka hiyo, wakarejeshwa. Kadhalika katika amri za Allah, watu baada ya kuonekana wamekuwa ni wazembe, wao wakawa ni wenye kuelekezwa, wakawa ni wenye kukumbushwa, wakaambiwa jitahidini sana katika jambo ambalo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanahesabika kwamba wapo kitu kimoja. Allah hubariki katika sehemu hiyo, hutia kheri zake, hutia fadhila zake, na hufungua yale ambayo waja wao walikuwa hawatarajii kabisa, kwa sababu hawa watu wamekuwa kitu kimoja. Kisha Mtume akamalizia maneno akasema, wa inna shaitana, na kwa hakika shaitani, ma'man faraka aljamaa, na kwa hakika shaitani alayhi la'natun min Allah, shaitani ambaye Allah anatuambia inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, siku zote shaitani usiku na mchana, jioni, asubuhi yake, yeye huwa anawalingania wafuasi wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wakawe katika watu wa motoni. Sasa huyu shetani Mtume anatuambia wa inna shaitana, na kwa hakika shetani ma'man faraka aljamaa, shetani yuko pamoja na yule ambaye mwenye kuifariki, mwenye kuitenga ile jamaa ya Uislamu, akaja na mifumo ambayo ilikuwa sio ya Uislamu, akaja na mambo ambayo yalikuwa yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Mara mambo ya liwati yeye ndo akawa amekuja nayo, mambo ya uzinifu yeye ndo akaja nayo, mambo ya kusagana yeye ndo ambayo akaja nayo, mambo ya kumshirikisha Allah yeye ndo akaja nayo. Huyu anakuwa pamoja na shetani, na ajue kwamba Mola wake ambaye amempa pumzi, Mola wake ambaye amempa kila ambacho alichokuwa amempa katika kiwiliwili chake na kila neema ambayo alikuwa amempa, ajue kwamba anamchukia sana mtu ambaye Allah Mola wake amemwekea mifumo maalum, akamtaka mwanadamu huyo aishi katika mifumo hiyo, akae katika mifumo hiyo, lakini yeye akaitenga mifumo hiyo, akaja na mifumo mingine, akasema ndoa ndoa, hakuna jambo la kuoa. Kwa hiyo mtu akawa anakwenda kuzini. Huu ni mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hautaki tena, anauchukia. Au akaja na mfumo wa kufanya liwati, huu ni mfumo ambao Allah alikuwa hautaki. Au akaja na mfumo ambao wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hautaki. Na mifumo yote ambayo ikiingizwa katika kitabu cha Allah, Qur'ani ambacho ni kitabu chetu, ikawa mifumo hiyo inakwenda Kinyume na Qur'ani, ikawa inakwenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, elewa kwamba hiyo ni mifumo ambayo wewe Muislamu unatakana kwamba utengane nayo, na iko siku utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kuulizwa mali uliopewa, na hakuna mali kubwa ambayo uliokuwa umepewa ndugu yangu Muislamu kama uhai ambao uliokuwa umepewa. Ni rasilimali kubwa ambayo wewe unatakana uitumie katika hali zako zote za kuamka kwako na kulala kwako, kwenda katika harakati zako za mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kaskazini ya dunia, kusini ya dunia, kwamba wewe ujue unamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yaraka, kwa hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona hata ikiwa uko peke yako katika hali zako zote. Jitahidi sana usije ukamfariki Allah, usije ukawa uko mbali na Allah. Kuwa pamoja na Allah, kuwa pamoja na yale ambayo Allah anayapenda, kuwa pamoja na yale ambayo ukiyafanya utazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuzindukane. Sisi kila mmoja wetu ana maisha ambayo anaishi. Je, jiulize ewe ndugu yangu Muislamu, maisha unayoishi ni yale ambayo Allah alikuwa ameyataka uishi, au kwamba wewe unaishi tu kwa sababu umewakuta wazazi wanaishi na mie niishi kwa vile ambavyo nilivyokuwa nimezoea? Jikague ndugu yangu Muislamu, jizindue ndugu yangu Muislamu, na katika kujizindua huko, ili uweze kushikamana kisawasawa na kitabu cha Allah, ili uweze kushikamana na Qur'ani kisawasawa, ili uweze kushikamana na suna za Mtume sawasawa, jiangalie kwamba je, mimi hichi kitabu ninaweza kukisoma matini? Na nikiwa siwezi, kwa nini mpaka umri huu siwezi kukisoma kitabu cha Allah matini? Sasa ikiwa huwezi kukisoma, basi mtafute mwalimu akusomeshe kabla hujaondoka duniani, ukijua kitabu cha Allah kukisoma, ili wewe uingie wa'tasimu bihablillahi jamia. Kwa sababu hiyo hablullahi, wako ambao waliotafsiri kwamba ni kitabu cha Allah, na wako ambao waliotafsiri ni Uislamu, na wako ambao waliotafsiri ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yote hayo ni hablullahi, ni kamba ya Allah. Sasa wewe utashikamana vipi na hablullahi wakati kitabu cha Allah kukisoma hujui? Huu ni msiba na huu ni mtihani. Kwa hiyo mtafute mwalimu akusomeshe. Kadhalika vile vile ukishakujua kusoma matni usitosheke na hapo. Jiulize, kwa nini sifahamu kwamba Mola wangu ananiambia nini katika hichi kitabu? Tafute mwalimu akusomeshe maana ya Qur'ani. Kadhalika tafuta mwalimu akusomeshe hadithi, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili upate kujua, upate kushikamana na upate kusalimika katika mawimbi haya ya dunia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim aturuzuku sisi ufahamu ambao uliokuwa mzuri wa kuweza kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku fahamu mzuri wa kuweza kufahamu mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku fahamu wa kuweza kufahamu mawimbi ya dunia yanokuja, ili tuyaweze kuyakwepa, tuwe mbali nayo na tuweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa ya amani, kupendwa na Mola wetu. Allah tunamuomba tupe mapenzi yake. Allah tunakuomba tupe mapenzi yetu. Allah tupe mapenzi ya kukupenda wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tupe mapenzi ya kupenda wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na zisafishe nyoyo zetu kutoka na kila kile ambacho wewe Allah unachokichukia, na ingiza mapenzi ya kupenda wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ingiza mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingiza mapenzi ya kupendana sisi kwa sisi, Waislamu kwa Waislamu, tuwe ni wenye kupendana, tuwe ni wenye kusaidiana, tuwe ni wenye kujaliana, tuwe ni wenye kuthaminiana ya Allah. Allahumma kullana wala taqul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadhana. Ya Rabbi, kuna wagonjwa ambao wanaumwa, wengine wako hospitalini, wengine wako majumbani. Tunakuomba Allah ndani ya muda huu na ndani ya wakati huu, tunakuomba Allah waondoshee maradhi wagonjwa hao walioko majumbani. Ya Rabbi, waondoshee maradhi wagonjwa walioko hospitalini. Ya Rabbi, waondoshee magonjwa katika Waislamu wale ambao wanakuwa wanataabishwa na magonjwa hayo. Innaka waliyun dhalika walqadiru alayhi. Ya Rabbi, vile vile tunakuomba kila mmoja wetu katika tulioko hapa na wengine wote katika Waislamu ana shida yake ambayo inakuwa inamthakili, hawezi kuisema kwa yoyote yule isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio unayejua. Kwa hiyo tunakuomba Allah bi asmaika alhusna wa sifatika alula, kila mmoja wetu mpe kile ambacho anachokitamani katika nafsi yake katika mambo ya khairati. Ya Rabbi, mpe kila mmoja wetu kile ambacho anachokitamani katika nafsi yake katika mambo ya khairati. Ya Rabbi, mpe kila mmoja wetu kile ambacho anachokitamani katika mambo ya khairati, na mwepushe na kila aina Ya shari ya rabbal alamin. Amin, amin. Allah, watengeneze viongozi ambao wanatuongoza. Ya Rabbi, watengeneze viongozi ambao wanatuongoza. Ya Rabbi, watengeneze viongozi ambao wanatuongoza. Na uchaguzi upo karibuni ya Rabbi. Tunakuomba Allah, tupe mtawala ambaye ataketawala kwa mujibu ambavyo wewe Allah subhanahu wa ta'ala unavyopenda. Tupe mtawala ambaye ataketawala akawahurumia raia zake. Tupe mtawala ambaye itakayekuwa nchi yetu itaendelea kuwa katika hali ambayo utulivu. Ya Rabbi, tupe mtawala ambaye atakayetutawala katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na atotokezea raia yoyote yule ambaye akawa kwamba anathakili katika moyo wake. Ya Rabbi, vile vile ninakuomba amani ambayo ilikuwepo ndani ya nchi idumishe amani hii. Nchi nyingine duniani watu wako majiani huko wanatembea, wameihama nchi yao kwa sababu ya vita ambavyo vilivyokuwa vipo katika nchi hiyo. Ya Rabbi, nusurisha vita. Ya Rabbi, usiweke vurugu katika nchi yetu. Ya Rabbi, usiweke vurugu katika nchi yetu. Wa kutoka mjini akaja shamba awe na uwezo wa kutoka mjini kuja shamba, na wa kutoka shamba kwenda mjini awe na uwezo wa kutoka shamba kwenda mjini. Isije ikabadilika hali hii ikawa leo kutoka mjini hawezi kuja shamba, wala kutoka shamba hawezi kwenda mjini. Ya Rabbi, nusurisha hali isije ikabadilika. Ya Rabbi, nusurisha hali isije ikabadilika. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir. Hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir. Allahumma ya mughayyir al-hali wal ahwal ghayyir halana ila ahsani al-hal. Allahumma ya mughayyir al-hali wal ahwal ghayyir halana ila ahsani al-hal. Amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salah. Wallahu a'lam.